Basi nimuombe kaka yangu Mlelwa, katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo, uje. Baada ya kuja wewe sasa ndio utamkaribisha mwenyekiti wetu Severin ili naye aweze kuendelea na protocol nyingine.
Mheshimiwa Kamishna General, kaka yangu Yusuf Mwenda, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Edward Mpogolo, Kamishna wa Kodi za Ndani na watumishi wote wa serikali pamoja na mamlaka ya TRA pamoja na wafanyabiashara wote, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Kamishna, mimi ndo katibu mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo. Nisipoongea machache nadhani nitakuwa sijawatendea haki wafanyabiashara. Lengo kuu kwa nini tuko hapa leo, Mheshimiwa Kamishna, ni kwamba tuliona taarifa yako baada ya jengo kudondoka pale kwamba kuna wafanyabiashara katika wale 71 25 kwa na TIN namba. Sasa sisi kama wafanyabiashara tusikitisha sana kwamba kuna wachache wanalipa kodi, wengine hawalipi kodi. Sasa tukasema kwa sababu si wafanyabiashara, moja jukumu letu ni kuhakikisha kwamba watu wote tunalipa kodi, kodi ambayo ni ya haki. Kwa hiyo hili zoezi tunaenda kusimika mabalozi wa nyumba kwa nyumba kwamba tumtambue kila mfanyabiashara. Tunapopita kwenye frame tuone mtu ana TIN namba. Kodi ya haki ni wajibu wetu kulipa. Ukikwepa kodi hata mbinguni huna na nafasi. Kwa hiyo naomba wafanyabiashara kwenye hili, jumuiya ya Mheshimiwa mwenyekiti wangu Severin, tumejipanga tukaandae database nzuri, na tutakapokwama Mheshimiwa Kamishna, nadhani tutaomba msaada tusaidie, kwa sababu kusajili wafanyabiashara almost 40,000 tuhakikishe kila mmoja ana TIN namba. Kuna wengine wamejificha kwenye magorofa huko, wanafanya biashara, they are enjoying the economic benefit ya nchi, lakini kodi hawafanyi nini? Tunataka wote tuambatane tuwe kitu hiki, ili hata kodi ipungue kwa sisi wengine ambao tunalipa kodi nyingi sana. Lakini nitoe masikitiko makubwa Mheshimiwa Kamishna, kwenye swala la vitenge bado kuna changamoto. Swala la vitenge pale Forodha mmetatua changamoto sawa na zinaenda kutatuliwa, lakini kwamba ukienda kwenye importation vitenge vinavyopita pale Forodha ni kidogo sana kiasi za container. Tulivyoulizia wafanyabiashara kwa nini container hazipiti, wanasema wale wenzetu wa nchi zinazotuzunguka walivyosikia kwamba tumetoa bei elekezi ya vitenge, wao wameshuka tena viwango vya kodi. Kwa hiyo sasa biashara ni win-win situation. Tukikomana zile kodi za milioni 130, milioni 70, hawa wafanyabiashara wazawa matokeo yake wameingia kwenye kufanya transit, wamekamatiwa wachache mizigo. Tupokea kesi ya mfanyabiashara mmoja amepewa kodi ya bilioni 2.5 kwa sababu alikuwa anafanya transit kwa lengo la kukwepa hizi gharama za forodha. Sasa matokeo yake tunawafilisi ni wafanyabiashara wazawa wa Tanzania kwa sababu ya viwango vikubwa vya nini? Vya kodi. Tunaomba jamani, muwe mnafanya research ya mara kwa mara. East Africa tuna win-win situation. Ushindani ni mkali. Tunaposhusha kiwango cha kodi na wenyewe wanazunguka wanashusha. Sasa baadaye unakuta hapo ukiangalia forodha containers ziingii, lakini bidhaa sokoni zipo. Matokeo yake tunaumiza wafanyabiashara wazawa. Sasa sisi tunatamani sana hawa mabilionea ambao wanasema Mheshimiwa Rais anataka watengeneze wawe wazawa, wanafilisiwa kwa sababu ya ugumu wa nini? Wa sheria za kodi. Mheshimiwa, tutoe masikitiko, juzi katika kauli ya Mheshimiwa Rais pale Ikulu alizungumzia kwamba jengo lilodondoka kulikutwa na nguo nyingi sana, almost kama tani 800. Lakini cha kusikitisha, alivyoomba wale wafanyabiashara watoe nyaraka wakati wa kuchukua ile mizigo, walikuwa hawana nini? Hawana nyaraka. Matokeo yake Mheshimiwa Rais akaconclude kwamba godowns imekuwa ni kichaka cha wafanyabiashara kukwepa nini? Kukwepa kodi. Lakini sisi tumeangalia udhaifu wa sheria iliyotokea Mheshimiwa Kamishna pale Forodha, kwamba mizigo inapoingia inaingia kwa jina la agent. Yaani kama hii ya loose cargo ilikuwa inaingia group wise kama mizigo ya agent. Agent baadaye anaangalia hawa wafanyabiashara kadogo dogo Kariakoo ambao ndio kumejaa pale godown. Sasa baadaye unapomwambia mfanyabiashara yule atoe nyaraka, kiuhalisia hana nyaraka, lakini kodi ilifanya nini? Kodi ililipwa. Kwa hiyo tunakushukuru kwa mfumo ulioleta wa consolidation kwamba kila mfanyabiashara atoa TIN namba yake na atakuwa na risiti ya manunuzi halisia. Ila changamoto tunachoomba ni kwamba kwenye thamani ya mzigo bado pale mkaliangalie vizuri, ili watu waweze kuandika risiti ziandikike, tuenjoy uhuru wa soko la Kariakoo. Pia ukija soko la Kariakoo kuna wageni wamevamia wengi ambao mostly kuna Wasomalia, kuna Wachina, kuna Wapakistani wengi. Hawa wenzetu Mheshimiwa Kamishna, tumeona wanatumia wazawa kukwepa kodi. Kwamba pale front anamweka mfanyabiashara ambaye ni mzawa na TIN namba ya mzawa. Na yule mzawa bahati mbaya amemchukua ni kijana wa kazi ambaye hana asset yoyote na hana cha kupoteza. Mwisho wa siku ameingiza container 20, Akiona kiwango cha kodi anachodaiwa pale TRA ni kikubwa sana, especially kwenye zile investigation, anafunga vilago, anachoma mashine za TRA, anaondoka. Baadaye TRA wanaofuatilia kwenda kumkamata wanakuta ni Mtanzania ambaye amevaa kanda mbili, hana baskeli, hana nyumba. Unavyoenda kumfunga yule, tena tunaofunga ni wafanyabiashara wazao wa Tanzania, wageni wanakuja kuvuna na kufanya nini. Na kwa hiyo hili la wageni tunaomba Mheshimiwa Kamishna Lie Njuga, kuna kichaka kikubwa sana cha wafanyabiashara wa kigeni kukwepa kodi. Ukienda hata kwenye dola, mfumo wanao change, wana change kwenye maduka yao. Baadaye wanaenda airport na dola kama mzigo, wana declare pale, bwana na dola milioni 2 nazirudisha wapi? Labda China. Akisha declare pale anatoka nazo. Lakini tukienda kwenye nchi zao, ukiingia tena dola 500,000, kuingia ni rahisi kuingia na dola kule, lakini kutoka nazo ndani ya nchi ni kazi ngumu sana. Kwa hiyo tunaomba hata tunapolea msiba kwamba dola zinaadimika, kuna wimbi la wageni linaiumiza nchi sana. Tunaomba hili lifuatilie kwa makini ili hali ya biashara iwe nzuri, tuweze kufanya biashara kwa uzuri kabisa. Otherwise nikupongeze sana kwa mnano Mheshimiwa Rais, umekuja kwa wakati sahihi. Wafanyabiashara wana imani kubwa sana na wewe. Tunaomba ninyi wasaidizi wake mshauri vizuri sana Mheshimiwa Kamishna, ile yale mazingira ya maumivu tulipitia wakati wa maumivu makali sana, wakamata kamata tukaumizwa sana, yasiweze kurudia. Tunahitaji mifumo mizuri ya kodi, wafanyabiashara walipe kodi. Lakini kwenye zoezi jamani la kutambua tini namba, hakuna mfanyabiashara atakayepona Kariakoo kama ana tini namba na ana frame. Hii kwa kweli jumuiya tumejipanga, tunataka tukasajili kila mfanyabiashara awe na tini namba. Nakushukuru sana, asanteni sana.